Oh yes, is another day that we have met again. Mambo vipi? Mambo shega. Nita Prince the Dreamer, au sio? Yani leo mambo ni mwecheche. Ni siku nyingine tena tumekutana, lakini leo watu wa church. Leo ni nyinyi. So like kuna hii argument tunaujiuliza, kukunywa pombe ni vibaya? Haswa beer. I'm talking about beer. Yes, so don't laugh. Like, so tunajiuliza, eh? Kukunywa pombe ni vibaya? Stay tuned. That's why tunasema Elite Media Production is the place to be for full entertainment. Elite Media Production. Na uniite mimi Prince the Dreamer. Welcome and stay tuned. And don't forget to subscribe, like, share and comment. Come on, let's enjoy. So straight to the story. Leo hatuongelei about mad history and but true. Leo tunaongelea about religion. Na leo hii ni moto. So kuna hii question watu uliza, kukula party kuenjoy. Eh? Kujienjoy. Kukula party, kukunywa kidogo, aswa kabia hivi ni vibaya? Na leo tunaenda kufocus na story ya from Deuteronomy chapter 14 verse 26. Nataka ni wajibu wa Kristo. Hata mimi ni Mkristo. Na sijasema na kunywa, but kukunywa ni vibaya? You want to know today. Eh? Najua hata mnashangaa. Amelewa. Ni vibaya. Hiyo ni Bible inatuambia. Kukunywa sio vibaya. Yes, najua mnacheka tu because mnaona kama huyu boy amekuwa crazy. But I want to tell you, and this story inakuja from the Bible. And that's why leo nimeamua tunaenda na Bible. Yaani leo lazima tuende na Bible. So in a small village kulikuwa na huyu msee alikuwa anaitwa Eliab. Wasee wa Bible, I hope mnamjua Eliab. So kuna huyu msee alikuwa anaitwa Eliab na alikuwa mtiifu sana kwa Sagodi. Yaani huyu ndo alikuwa anafuata sheria zote za Sagodi. Yaani kama watu wangeitwa saa hizi waende mbinguni, hiyo wakati waende mbinguni, Eliab labda angekuwa one of them wa kwenda mbinguni. But kuna hii kitu watu walikuwa wakishindi wakisema, hii mambo ya party, tunaenda sherehe, hii mambo ya sherehe, mambo ya kudrink, una drink kabia hivi. Wasee walikuwa wanadai ati ni vibaya kwa Sagodi haswa. Yaani hiyo ni sin, hiyo ni dhambi. So hii kitu ilikuwa ina disturb Eliab sana. Na unajua ni msee mtiifu sana na alikuwa anapenda kwenda na vitu za Sagodi. So akakaa akafikiria like, okay, so like kudrink ni vibaya. But he wasn't sure, he was sure and hakutaka kukosea God. So akaamua, mimi because I don't know, nitaenda kwa mwalimu. Juu yeye alikuwa mtiifu na every time akiangalia huku wasee wanasema party ni mbaya, wakifanya hivi ni party ni mbaya. So akaamua aende kwa mwalimu. Akaenda kwa mwalimu akamuuliza, mwalimu, mazee mimi niko confused sana. Mazee nikipita kila mahali wasee wananishow like kudrink, ku have fun, ku have party, ku celebrate. Hiyo ni mbaya. Mazee hiyo ni Mbaya sana. So wise man, a teacher, alicheka sana. I didn't mean kupiga makofi. Guys, be serious. Alicheka. So chekeni. Yeah. So this teacher alicheka sana na akamwambia, take your Bible. Enzi hizo kulikuwa na Bible kweli? So Eliab vile aliapproach mwalimu, na alikuwa mzee. So wazee wanakuanga makini sana. Si wazee wa siku hizi by the way, but wazee wa kitambo. But wazee wa siku hizi wanapenda ndogo ndogo. So I don't mean you, I mean them. So akamuuliza, is it wrong to enjoy life, even to drink and celebrate? The teacher smiled and opened the scroll to book of Deuteronomy chapter 14 verse 26. Na inasemaje? Let's read together. Sitaki niongee mseme maneno nimetoa kwa mdomo yangu. And you can confirm from your Bible, whichsoever the Bible. So inasemaje? You may spend the money on whatsoever you like. Cattle, sheep, wine, or other fermented drink, or anything you wish. Then you and your household shall eat there in the presence of the Lord your God and rejoice. Inasemaje? You may spend the money or on whatever you like. Cattle, sheep, wine. Hapo kwa wine. Najua levi mmeanza kutoa macho. Wine. Or other fermented drink. Fermented drink. Eh? Or anything you wish. Then you and your households shall eat there in the presence of the Lord your God and rejoice. Eliabu alishtuka mzee. Vile tu umeshtuka hapo. Akajiuliza, so God alisema wine, hata na akasema fermented drink. Yani in short nasema, yani God amesema tukunywe wine na kapombe kidogo kabia. Akauliza, mwalimu akamwambia ndio, kunywa kapombe, kunywa kafobe. Atiki nywa fobe. But look closer. It says, in the presence of the Lord and rejoice. This is not about excess. It is about celebration with awareness of God. In the presence of the Lord. Yani, uchukue kapombe kako na hiyo fermented kabia. Alafu mkunywe in the presence of the Lord. So hata unaweza enda church pale pale kwa kona pale, mnakaa hapo na tubia twenyu, mnaanza kukunywa polepole, mkipiga risto, mkisoma Bible, mkirejoice. Lakini wait, rejoice. Si Ku overdrink. Msikunywe excess. Kunyweni kidogo mkipiga story, mkisoma Bible mnaangalia kumbe muda alifanya namna hii namna hii namna hii. So that night Eliab attended a feast. There was food, laughter, music, and yes, music.
Faded, faded, so lost, I'm faded.
There was music. And yes, there was wine. Ka wine. Red wine nini? Hawajatuambia lakini wamesema wine. But something felt different. People gave thanks. They honored God. No one lost control. No one disrespected themselves or others. And Eliab finally understood God was never against joy. He was against losing yourself. Now, walevi, nimekuja kwenyu tena walevi. Hii verse si ya kutumiwa ili uchallenge watumishi wa Mungu. No. Inasema aje? Drink, they drank, but they never misbehaved. Hawa kwanza kusema aje? Wewe takataka, wewe mshenzi. Or haijasema kuna mzee wa mtu alikunywa pombe akaenda kwa mlango yake akagonga mlango akasema, nakupea dakika 2 uko umefungua, mama Waithera, fungua hii mlango na usipofungua nikiingia ndani utaona. No, haijasema hivyo. Imesema they gave thanks, they honored God. Ukikunywa pombe, kunywa pombe ya ustaarabu, ile kiasi, na umtukuze Mungu, Na umwabudu Mungu wako. So tutaleta Bible zingine, verses zingine ambazo zina support kukunywa pombe sio vibaya, bali ku overdrink na kuchukua sana. So acha tusome ingine. So from the book of Ecclesiastes, hey, Toba, Ecclesiastes chapter 9 verse 7. Go eat your food with gladness. Go eat your food with gladness and drink your wine with a joyful heart. Si kutukana watu. From the book of Psalms chapter 104 verse 14 to 15 inasemaje? Wine that gladdens human hearts. Si kusumbua watu huko nje, kupiga watu, kuchokoza watu, kupiga mabibi zenyu. From the Gospel of John chapter 2 verse 1 to 11, Jesus turns water into wine at a wedding. Hapo najua ndio mnatakaga, si ndio? Si ndio? Hapo mtapiga makofi kabisa. Even Jesus participated in the celebration where wine was present. Lakini si ati mu overdrink.
From the book of Proverbs, chapter 20, verse 1. Hapa najua hamtapenda. From the book of Proverbs 20, chapter 20, verse 1. Wine is a mocker. Whoever is led astray by it is not wise. From the epistle to the Ephesians 5:18. Do not get drunk or on wine. Instead, be filled with the Spirit. So, the Bible doesn't condemn the drink. It warns against the laws of control. Joy is allowed, celebration is allowed, but wisdom must lead. Christians, Bible hakuna mahali imesema pombe ni mbaya. Ama hakuna mahali imesema msiende happy, msisherehekee, msikule party, msiende sherehe. Hakuna mahali Bible imekataza. Lakini yale matendo ambayo nyinyi mnayoyafanya baada ya kukunywa. So usikunywe excess. Kunywa lakini kiasi. Mahali ambapo itakufikisha home, umtukuze Mungu. Hata ukilewa, unajua kuna wakati unaweza lewa uanze kusema mimi nimelewa lakini namshukuru Mungu. Nasema Baba utukuzwe. Nimekunywa pombe lakini Baba utukuzwe. Hiyo haina ubaya. Kanini tu. Katira na thina. Lakini sasa ile pombe ya kupiga bibi, kuzurura mtaani, kulala kwa mtaro, unaona kama uko kitanda. Hiyo ndio mbaya. So guys, mimi siwajua encourage mkunywe pombe, sawa? Nimesema Bible haijakataza kukunywa pombe. Mnasikia? Msiende kunywa pombe mseme Prince the Dreamer alituambia pombe kukunywa si vibaya. Hey, mimi sipo. But guys, this life, enjoy you. Enjoy. Msidanganywe hapa, enjoy. Bora, do not overdo it. And usikunywe pombe ya kusumbua watu. Sawa guys? Sasa mnacheka, mimi nawaambia na nyinyi mnacheka. Msikunywe pombe ya over react.
Round 1. Ready, go!
Yes. So round 1, we are ready and we go. Take the message, consume it, and do with it how you will. You have already understood in your head. Do it with the way you want to do it with it. But mimi hakuna mahali nimeambia mtu alewe. Mi sijaambia mtu alewe. Nimefundisha tu. So guys, it has been an honor na nimefurahi sana. I hope you have enjoyed my class. Till we meet again, I say thank you, thank you, thank you guys. Thank you very much. And kindly, before I wind up, don't forget to subscribe. This is the only channel that brings you the vibes that you need. Yes, it's called Elite Media Production. Thank you guys. Just subscribe, like, share, and comment. Let the message spread. They call me Prince the Dreamer.
I'm the host. Thank you very much and God bless you. Thank you, thank you, thank you guys, and I love you. Mwah!